Sisi tuna sheria zetu. Sasa utachagua wewe kama tutazika saa 10 alfajiri kabla ya kukucha au kabla ya saa 4 asubuhi.
Pole sana kaka. Lakini pia naomba unisamehe sana, maana najiona mkosaji kabisa, ila yote ni kwa sababu mama alikuwa ni mtu mzuri, mtu ambaye amekubali na alikuwa amejitoa kusaidia watu pasipo kujali una chochote ama hauna. Kitendo kilichotokea kwa mama pale nyumbani kwangu kimeniumiza sana, na ndio maana ninahisi mimi ndio sababu ya kifo chake.
Kifo hupangwa na Mungu, na Mungu pekee ndiye anayejua aanze na nani amalize na nani. Na mama yangu kafia kazini, kwa hiyo sipaswi kukulaumu kwa sababu kila nafsi naamini itaonja mauti. Labda nikutoe hofu tu, usiwe na shaka. Hii yote ni mipango ya Mungu. Mungu anavyoamua jambo lake analifanya kwa wakati. Kwa hiyo
Tano. Salama. Kwanza pole sana kwa msiba,
kaka nashukuru sana.
lakini unatakiwa utambue kwamba huo ndio ukubwa sasa. Na najua kama mama umempenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Na kama alivyosema katika vitabu vyake, kila nafsi itaonja mauti. Mama ametangulia, sisi tutafuata nyuma. Hivyo hutakiwi kuumiza kichwa sana, kukaa kufikiria mengi ukaja ukakufuru. Mimi ndo nimezipata taarifa jioni hii. Kwa hiyo nimeshindwa hata kufika nyumbani. Nikaona nije kwanza hapa angalau nikupe pole.
Asante.
Taratibu zinaendaje mpaka sasa?
Kuhusu utaratibu kaka, hapa ndo nasubiri. Nasubiri kikao. Kwa hiyo nitawajulisha utaratibu.
Tano. Samahani, tunahitaji kuzungumza na wewe.
Ngoja nizungumze nao kaka.
Sawa. Ndugu yangu,
Kaka bwana.
Ama kweli nimeamini wanaume wenye ndevu akili hamna. Yaani huyu Tano anahangaika na mwanamke ambaye hamfikiri hata kidogo, mpaka mama yake anafariki. Saizi ndo analeta masuruali yake huyu hapo, hata aibu hana. Mdomo koma, kazi yako kula. Ngoja tuangalie.
yaani kuna wakati mtu mwingine vitu vinatokea ni kama.
Umesikia aliongelewa pale? Kwa sababu ya familia yenu. Nyinyi ndio mmesababisha haya yote yametokea. Huyo dada yako Sandra kumng'ang'ania tu mkaka watu. Yaani sijui kampa nini. Mkaka watu kashindwa kuja kumlea mama yake akiwa mgonjwa. Kutwa kucha mpo naye huko kwenu. Hamuoni hata aibu? Aya, sasa hivi mmeua. Maiti ndio hiyo. Tunazika sasa hivi, mnajisikia raha? Na msivyo na aibu, mnatumana tena hadi kwenye msiba. Macho makavu yamekukauka.
Tano, tumekuita hapa ili tujadili jinsi ya kumstiri mama.
Hata mimi hilo nilikuwa nalifikiria. Kwa hiyo nilikuwa nawasubiri nyinyi tu maamuzi yenu.
Sisi tuna sheria zetu.
Sasa utachagua wewe kama tutazika saa 10 alfajiri kabla ya kukucha au kabla ya saa 4 asubuhi.
Mimi niwaombe tu. Mama yangu alikuwa mtu wa watu. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba tuzike kabla ya saa 4 asubuhi, kwa sababu tukizika saa 10 alfajiri watu hawatakuwepo, na kijiji ninavyokijua watajisikia vibaya sana. Kwa hiyo nawaomba.
Sawa, lakini naomba nikuombe kitu. Naomba usiendelee mzozo baina yako na dada yako, kwa sababu nilipokea taarifa mchana kulikuwa na mzozo mkubwa kidogo.
Sawa.
Na baada ya mazishi tutakuwa na kikao, na msiba tutautandua baada ya siku 2 kama taratibu zetu za utabibu zinavyosema.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke.
Kuna muda Mungu anakujibu bila kuchelewa. Nadhani nimejifunza kitu sasa. Mimi nimetoka kumzika mke wangu na wewe umetoka kumzika mama yako. Ila haya yote sababu ni wewe.
Ndugu yangu, kifo hupangwa na Mungu. Maana Mungu ndo anaweza kila kitu. Ndo aliyetuumba, ndo anayejua mtu gani aondoke kwa wakati gani.
Mungu alituumba binadamu wengi sana na wengine akawapa vipawa ili waweze kuwasaidia wengine. Ila kwako imekuwa tofauti.
Limeshatokea hilo. Kwa hiyo kwa wakati huu kubali lawama, ndugu yangu.
Kim, poleni kwa kuzika,
Asante dada. Tulimpenda mama yetu lakini Mungu kampenda zaidi.
lakini tukumbuke kuwa kila nafsi itaonja mauti.
Kweli, lakini tumwachie Mungu.
Kim, unajua unajipendekeza kwa mwanaume ambaye hakupendi, lakini sijui ni kwa nini haujifikirii kuwa mwanaume hana habari na wewe.
Dada, yaani hata wewe ndugu yangu unazungumza hivyo kweli?
Labda nikwambie kitu. Kuna mtu ameleta barua ya posa, kakako ameipokea. Kwa hiyo jiandae kwa lolote.
Dada, unasemaje?
Jamani, tumeshampumzisha mama. Kinachofuata ni tupange siku kwa ajili ya kumkabidhi Tanu mikoba.
Kweli kabisa, Tanu inabidi aendeleze kipawa hichi.
Na nilikuwa na shauri, hautakiwi kuchukua muda mrefu sana kama sheria zetu za utabibu zinavyosema.
Ndugu zangu, mimi nawaomba, masuala ya utabibu katika nyumba hii naomba iwe mwisho. Mimi siwezi kurisi uganga. Nina mambo mengi sana ya kuyafanya.
Kaka,
Upo sawa kweli wewe? Kwa nini unajibu hivyo?
Sasa kama unaona sipo sawa, basi wakukabidhi wewe.
Kaka, upo sawa?
Nipo sawa, siwezi kulisi mikoba.
Tano, naomba tuzungumze kidogo. Namkumbuka sana marehemu baba yangu. Aliwahi kuniambia mtoto anayenawa mikono yake vizuri basi hula na wazee. Lakini hii ni methali tu inayomaanisha kuwa kuna faida kubwa sana ya kukaa na wazee, kwa sababu inaweza kukusaidia kufahamu mila na desturi bila kusahau asili yako.
Asili? Asili ni nini, Nibra?
Asili ni mfumo wa kitu au mtu kutoka zama za kale.
Zama? Hizo zama zikoje?
Zama ni mpango maalumu au matendo maalumu kutoka zama za kale. Kwa mfano, chakula, mavazi, utamaduni na hata imani yao pia.
Lakini maisha ya sasa ni bora kuliko ya zamani. Na mimi sioni kama hizi zama zina thamani tena.
Nisikilize Tano. Kabla wazungu hawajaja, tulikuwa tunaishi vizuri sana. Na kila kitu tulichokuwa tunaomba tulikuwa tunapata. Kwa mfano, mvua zilipogoma kunyesha, tulipoomba zilinyesha. Na hata maradhi pia hayakuwa mengi sana. Na yalipokuwepo tuliweza kujitibia kwa hii mitishamba.
Mimi kwa sasa siwezi kurithi mikoba. Unajua nyinyi ndugu zangu, kuna kitu hamjakijua. Waganga katika nchi hii hawathaminiki hata kidogo. Hebu tujaribu kutafuta maisha kwa njia nyingine. Tujaribu kupandisha thamani yetu kwa njia nyingine. Sio kila kitu unalisi tu, kuna vitu vya kurisi. Kwa mimi siwezi kurisi uganga. Nahitaji kufanya mambo mengine, nahitaji kupata pesa kwa njia nyingine. Mimi sihitaji kurisi Nibra.
Sawa Tano, utanikumbuka. Amegoma.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma.
Sanda mdogo wangu, ujue utakufa. Tunajua unajua kwamba sisi tumekukosea, lakini tulikuwa tuko sahihi.
Hivi dada, mna akili nyinyi? Mnamwachaje Tano ananishika tena mbele ya Mudi? Hivi ni misaada mingapi Mudi anasaidia humu ndani? Okay, naweza kusema mlichotaka kimefanikiwa. Sasa hivi Mudi hataki hata kunisikia. Hivi huyo Tano atatupa nini? Atasaidia nini familia? Au atupe vile vibuyu vyake tutakula humu ndani? Sasa basi, humu ndani sili, sinywi, sifanyi kitu chochote kile mpaka nyinyi mtoke mwende mkaongee na Mudi.
Dada, unatufundisha nini sisi wadogo zako? Sisi ndio tumepambana mpaka hapo ulipofikia, lakini hilo ulioni. Mapenzi yatakusaidia nini? Hayo mapenzi yatakuua. Eti huli, unywi, kisa mapenzi. Sasa ule usile, ufanye kazi usifanye kazi, utajijua wewe mwenyewe.
Shemeji,
Maraba.
samahani, mimi ndo nilokupigia simu. Nilikuwa naomba tusamehe sisi kama familia kwa kuharibu penzi lenu. Dadangu Sandra hapo unavyomuona hafanyi chochote nyumbani, anakupenda sana.
Hivi nyinyi mnanichukuliaje mimi? Eh? Mnanionaje? Inawezekana mnaniona mwehu sana, si ndio? Mimi nilimpenda sana Sandra. Sana. Lakini sio Sandra tu. Niliipenda familia yote na kuijali pia. Lakini Sandra, familia, wote mmeshirikiana kunisaliti mimi. Anatoka na yule kituko. Eh? Wote mnaona na mnajua nani yule Tanu. Tanu ni nani? Eh? Tanu ni nani dhidi yangu mimi? Kwa hiyo wote hamkujali, wote hamthamini ninachokifanya mimi. Si uende kwa Tanu wako, nenda kwa Tanu. Mnarudi kwangu kufuata nini? Shemeji, sikia, nimefanya kila kitu kwa dada yako na nimempa vitu vingi sana, nikijua atanithamini, lakini sivyo. Shemeji, samahani kama nimekuuzi katika hili, lakini mi sina lengo la kuwa mbali kwenye familia yenu. Sina lengo hilo kabisa. Dada yako nimemfadhili sana. Unaonaje fadhila zote zile ambazo nimempa dada yako zihamie kwako?
We mpumbavu nini?
Vipi, amenisamehe?
Tuondoke.
Dada, nimekuja kwako nina shida, na naamini wewe pekee ndio unaweza kunisaidia mimi nikaweza kuepukana na shida yangu. Nimeelekezwa na watu nije kukutafuta, nimehangaika kweli kukupata, na Mungu mwema nimekukuta. Mke wangu ana matatizo, anahitaji msaada wa mtu wa kuweza kumtibia mwenye taaluma kama ya kwako. Naomba nisaidie uweze kukubali kumtibia mke wangu, kwa sababu anaumwa ugonjwa ambao toka nazaliwa sijawahi kuuona kwenye maisha yangu. Nimepata sifa nyingi sana kwako kwamba umewasaidia watu wengi, watu wengi wamefunguliwa na kupona kupitia wewe, magonjwa ya ajabu na ya kutisha. Ndio maana nimekuja. Ninaomba utumie uwezo wako uliosomea ama taaluma yako katika hii kazi yako, mke wangu aweze kupona tafadhali.
Uliona mwenyewe kwa Bi Migomba alivyokuja nyumbani kwako, alipigwa na kitu kizito sana. Mwenye uwezo wa kumsaidia mke wako ni mganga wa kiume tu. Endapo Tano akikubali kulisi mikoba, basi tatizo la mke wako litakuwa limepata suluhu. Kama unavyojua, marehemu baba yake na Tano ndio alikuwa mwalimu wa waganga wote hapa kijijini.
Sawa, asante.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga
Mbona unaonekana kama upo sawa?
Ni kweli mdogo wangu, siko sawa, na yote ni mke wangu. Hapo unavyoniona nimetoka kwa mganga. Kuna mganga nilielekezwa yuko mitaa mbele hapo, wakaniambia kwamba naweza kumsaidia mke wangu, lakini nimefika pale majibu aliyonipa hajaniridhisha kabisa. Amesema kwamba hayuko tayari kumtibu mke wangu, na yote ni kuhofia kuweza kukutana na tukio lililomkuta yule bibi, anahofia kufa.
Kaka, kumbe ni kweli haya yanayozungumzwa kwamba wewe unahusika na kifo cha yule bibi. Alafu mimi nishakuelekeza namna gani ya kufanya. Nilikuwa na maana kukuelekeza kwa sababu wewe ni kaka yangu. Nimeshakwambia huwezi kwenda kwa mganga yoyote ukafanikiwa zaidi ya mimi kukuelekeza kwenda kwa mganga gani. Kaka, nakuomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Naomba tuziuze hizi mali, kila mtu abaki na cha kwake, na nina uhakika kila mtu akibaki na cha kwake, kwenye cha kwako unaweza ukamtibia mke wako, na mimi nikakuelekeza namna gani, wapi ukamtibie mkeo. Lakini kuendelea kushinikiza hili jambo ni tatizo. Aya, unabaki na mali za urithi, zitakusaidia nini? Kwani kila mtu asibaki na cha kwake? Wewe ubaki na cha kwako na mimi nibaki na cha kwangu. Mimi binafsi yangu nataka nikusaidie, nataka nimsaidie shemeji, naumia shemeji anayomkuta, lakini ili nimsaidie shemeji lazima na wewe unisaidie mimi. Mimi nafadhaika kaka. Nina matatizo yangu kibao na nataka niyatatue. Nashindwa kuyatatua kwa sababu sina mali, sina chochote cha kufanya. Sasa ikiwa mali zipo, kila mtu atumie za kwake. Kinachoshindikana ni nini hapa? Au wewe unaona lami kukaa katika nyumba ya urithi? Mimi nafedheheka. Mke wangu kila siku ananiona mimi mjinga. Kila saa anaona mimi fala. Naumia mimi kuonekana fala. Kwani kila mtu asibaki na cha kwake? Shida inakuwa nini hapa? Kwa nini kila mtu asibaki na cha kwake? Hizi ni mali za urithi, maana yake wewe urithi cha kwako na mimi urithi cha kwangu. Lakini kila siku nakwambia jambo moja inashindikana. Nini sasa maana yake? Kwa nini unashindwa kunisikiliza? Aya, baki basi.
Butua.
Unataka nikusikilize? Una nini cha kuniambia?
Lakini kulikuwa na nafasi ya kurekebisha pale.
Nafasi? Nimechoka hizi fedha ambazo nimezivumilia kwa muda mrefu. Naomba ukachukue ukoo wako wote, kakako, bibi zako, muishi kwenye hili gofu. Sio mimi, siwezi kukaa kwenye hii takataka. Nimechoka, naondoka.
Mke wangu.
Niache Butua.
Usiseme hivyo mke wangu, nakuomba tuzungumze tu, haya yanaisha.
Nimekwambia naondoka nyumbani kwetu, sijaua mimi.
Funga funga tuondoke mama, mchawi anaunguruma mama, funga funga tuondoke leo,